Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa kuhusiana na kitu ambacho Harmonize na Kajala wamekifanya siku ya jana, yani usiku wa kuamkia leo bwana. Kuna mambo ambayo yamehappen huko mtandaoni baada ya Harmonize mwenyewe bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha pamoja na video zikiwa zinamuonyesha akiwa yuko na Kajala kwa ajili ya iftari. Kwa mujibu wa maelezo ambayo tumeyapata kuhusiana na picha hizo ambazo zimesambaa huko mtandaoni ni kwamba Harmonize na Kajala bwana walikwenda kufuturu, walialikwa na moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Harmonize nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kupata futari, na hicho ndicho ambacho kikapelekea haya ambayo tumeyaona huko mtandaoni, kusambaa kwa hizo picha pamoja na video ambazo zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko na Kajala maeneo hayo. Harmonize yeye alikuwa amevaa kanzu ya brown au kwa aina nyingine wadau wanasemaga ni rangi fulani hivi ya maziwa au cream. Alafu Kajala alivaa brown, gauni fulani hivi la brown la heshima kabisa. Kiukweli walikuwa wamependeza sana, na hata page mbalimbali zimekuja kuripoti wakiwa wanaweka sifa kwamba wawili hawa bwana wamependezana kweli kweli, hususan wakiwa wamevaa nguo hizo za heshima. Ni jambo ambalo huwaga linawavutia mashabiki wao wengi sana. Lakini kubwa zaidi ambalo limemake headline huko mtandaoni ni kwamba Harmonize wakati wa iftari bwana alikuwa akimrekoda Kajala na alikuwa anazungumza maneno mawili matatu akidai kwamba moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa amedhamiria kuvifanya ni kwamba anataka kumbadilisha dini Kajala. Kwa hivyo basi ametoa suggestion au ametoa nafasi kwa mashabiki zake huko mtandaoni, kama kuna yoyote yule ambaye ana suggestion ya jina lolote au anapendekeza jina lolote lile la lugha ya jina lolote lile la Kiislamu basi ampatie ili aweze kujua kwamba Kajala yeye Harmonize atamuita nani iwapo kama Kajala akiamua kutransform kutoka katika dini yake ya Ukristo kwenda katika Uislamu. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anawauliza mashabiki wampatie jina la Kiislamu Kajala. So hapa bwana nataka umsikilize we mwenyewe, nataka umsikilize Harmonize jinsi ambavyo alivyokuwa anazungumza na mashabiki zake kwamba wampatie jina la Kiislamu Kajala aitwe nani. Hebu msikilize hapa.
Baby Muslim. Somebody give my baby Muslim name please, eh? Please, Muslim name for her. Mashallah, mashallah.
Niache baby bwana.
Kwanza leo jina lako inaitwa Swalha.
Nani?
Swalha.
Swaha?
Swalha.
Mbona ni gumu?
Swalha, yes. It's not so Swalha special Swalha.
Itabidi nianze kujifunza kuitamka ya.
Google it. Swalha.
Sawa.
Yeah, so hivi ndivyo mambo yalivyo bwana huko mtandaoni bwana, ni kwamba wadau wamefurahi kweli kweli kuona Kajala amepatiwa jina na Harmonize moja kwa moja hapo anamuita Swalha, yani jina la Harmonize, sorry, jina la Kajala kwa mujibu wa Harmonize. Iwapo kama Kajala akibadilisha dini na kuwa Mkristo, basi atabadilishwa jina kutoka kwenye Kajala au Frida kwenda kwenye jina lingine ambalo ni Swalha. So hapa bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo baada ya taarifa hiyo kusambaa wazi huko mtandaoni. Bwana, hapa kuna page wameandika kwamba Harmonize amempatia Kajala jina la Kiislamu. Harmonize amempatia jina hili la Kiislamu mpenzi wake Kajala katika video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii kuanzia leo. Harmonize alisikika akisema kwamba wewe ni Swalha. Swalha ni jina linalotokana na neno la Kiarabu swalihi ambalo linamaanisha mwema au mwadilifu. Umeona bwana, kwa hiyo ni kwamba Harmonize bwana ameamua kumpatia jina hilo Kajala. Yaani kwamba Kajala bwana sasa hivi atakuwa anaitwa Swalha kwa lugha ya Kiarabu, na kwa lugha ya Kiswahili tafsiri yake hilo jina ni mwadilifu ama mtu mwema. Bwana, hivyo basi Swalha ni mwanamke mwenye wema na uchamungu. Bwana, vipi jina hilo linamfaa Kajala au apewe jina jingine? Wadau hapa wameachiwa hilo kama swali waweze kujadili. Na of course mjadala bwana umekuwa ni mzito kweli kweli huko mitandaoni. Wadau wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea baada ya Harmonize kupropose jina jipya kwa Kajala la Kiislam kwamba ataitwa Swalha.
Kuna mdau hapa amekuja ameweka maoni yake, ameandika kwamba bwana, raha naona mimi bwana, karibuni mnunue vyombo vya Idi na nguo za watoto. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, ila mapenzi haya acha tu niuze raba. Kuna mwingine anasema bwana, come here my girl, mumsikie huku Swalha, siku hizi KAJALA ndo jina lake. Kuna mtu anasema kwamba bwana, huyo ni mwajina wetu. Kuna mtu anasema kwamba bwana, hao wazini hadi mwezi mtukufu. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mwingine anasema bwana, jina ni zuri sana, kampendelea mno, mwanamke mwema, mcha Mungu, mwenye tabia njema, mnyoofu katika dini na maisha. Kuna mwingine ameandika kwamba bwana, mbona wazinifu wanatuchanganya mwezi huu wa Ramadhani. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, labda alitumie akienda kwa Warangi. Lakini pia vile vile peji nyingine kibao hapa zimekuja kujitokeza na kuzungumzia swala hilo bwana. Tunaona hapa kuna watu tofauti tofauti wamekuja kuweka maoni yao, lakini pia hata Harmonize na yeye pia alitoa maelekezo kidogo kuhusiana na hizi picha pamoja na video ambazo zimesambaa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize bwana aliamua kuandika hapa kilichotokea. Ameandika kwamba bwana, tulikuwa kwenye iftari kwa mzee Omari Mwanga, kila mtu yupo kwake. Ameandika kwamba miezi mizito imegongana. Akaendelea hapa kusema kwamba tumekutana hapo, ila taratibu zimeshaanza mzee wangu, hizi siku mbili za moto sana, si unaona tunavyochekacheka. Akaendelea kusema kwamba tumeshaanza na jina kama nilivyokuahidi, nao anaitwa Swalha Abdul Kahari. Lakini pia vile vile kama sio kumi hili la kwanza basi kumi la pili, tunamaliza jambo. Ni kwamba Harmonize ametoa hiyo kama habari rasmi kabisa kwamba kwa sasa hivi hapa anataka kuoa, kama sio kumi hili la kwanza la mwezi wa Ramadhani basi kumi la pili anataka aoe ili aweze kuishi na KAJALA, kwani kwa sasa hivi yeye na KAJALA hawaishi pamoja kwa sababu kila mtu anaishi kwake, kwa sababu KAJALA yupo kwenye mfungo wa Kwaresma na upande wa pili huku Harmonize Konde Boy yeye yupo katika mfungo wa Ramadhani.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.